Baada ya penzi la Zuchu kuweza tu kuachana na msanii Diamond Platnumz, mambo mengi sana yameibuka kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo wasanii mbalimbali wakiwa wanahoji imekuwaje wawili hao wameweza kuachana, kwani Zuchu amekuwa ni dada ambaye anajitamba sana kwenye mitandao ya kijamii na kuwaahidi mashabiki zake kuwa ataweza kumshawishi msanii Diamond waweze kufunga ndoa kabisa, lakini suala hilo limeweza kushindikana. Sasa mambo mengi sana yameweza kutokea ikiwemo msanii Zuchu akiwa anapokea simu nyingi sana za wasanii wenzake wa kike, lakini pia marafiki zake wakiwa wanaendelea kumfariji kwa sababu ni kipindi kigumu ambacho yeye mwenyewe anaenda kukipitia.
Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Lakini kubwa zaidi, imeshangaza sana kuona ex wa msanii Diamond Platnumz, mama mtoto wa msanii Diamond ambaye amezaa naye watoto wawili, hapa namzungumzia mwanamama Zari the Boss Lady, aliweza kumkejeli mwanadada Zuchu na kuchukua picha yake na kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumwandikia maneno ambayo watu wengi sana wameweza kufikiria na kusema kuwa huenda Zari kuna namna ambavyo wameishiriki kusababisha msanii Diamond pamoja na Zuchu kuweza kutengana, kwani maneno ambayo ameandika kwenye caption ni maneno ya kejeli, lakini pia ni maneno ya fezea, kama vile alikuwa anamtupia kijembe Zuchu na kufurahia baada tu ya kuachana na msanii Diamond Platnumz. Aliposti picha ya Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kuwa umetumiwa and then umeachwa. Sasa hilo swala limeweza kuwashangaza sana watu wengi, kwani Zari amekuwa ni mama ambaye anapendwa sana na mashabiki wengi. Sasa kitu alichokifanya ni kama vile kitu cha kitoto, kwa sababu mwenzake amepitia katika matatizo, lakini yeye ndo ameona ndo fursa ya kuweza kumtania, lakini pia kuweza kumkejeli na kumuongezea maumivu ambayo anayo. Wengi tunafahamu mwanadada Zari the Boss Lady alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond hapo nyuma na wakafanikiwa kuweza kupata watoto wawili, na ndiye mpenzi wa kwanza wa msanii Diamond Platnumz ambaye ameweza kuzaa naye watoto wawili. Watoto wengine ambao msanii Diamond amezaa hapo huko nje basi ni mama mmoja na mtoto mmoja. Sasa Zari inaonekana wazi kuwa kuna namna ambavyo ametumika kuweza kusababisha penzi la msanii Diamond pamoja na Zuchu kuvunjika, kwani baada tu ya kuweza kupata taarifa kuwa Zuchu ameachika na msanii Diamond basi aliweza kufurahi sana, lakini pia akaweza kumkejeli kwa maneno machafu ambayo alienda kuyaandika kupitia ukurasa wa Instagram na kuandika kuwa umetumiwa and then umeachwa. Sasa Zari the Boss Lady ni kama vile hajafanya kitendo cha kiungwana, kwani Zuchu ni mwanamke mwenzie, angetakiwa amfariji, lakini pia amtie moyo kwa hichi kipindi chote kigumu. Swala la kuachwa sio swala dogo, wengi wetu tunalifahamu, ni swala ambalo linaumiza sana, haswa haswa kwa upande wa pili mtu aliyoachwa, basi huwa ni swala ambalo analichukulia kwa uzito mkubwa, na hivyo basi tunaweza kusema Zari kitendo ambacho amekifanya ni kitendo ambacho si cha kiungwana, kwani hakutakiwa kabisa kuweza kumkejeli mwanadada Zuchu hata kama anamjua Diamond kwa kiasi gani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Zari baada ya kuandika kijembe hicho kwa Zuchu kuna uwezekano mkubwa labda Zari ametumika kama kigezo cha Zuchu pamoja na Diamond kuweza kuachana? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.